Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro SACP Alex Mkama amewatunuku vyeti madereva 131 waliopata mafunzo ya udereva kupitia chuo cha ujenzi kwa kushirikiana na jeshi la polisi, lengo likiwa ni kutokomeza matukio ya ajali zisizokuwa za lazima na kuzuia vitendo vya uhalifu katika jamii. Mafunzo hayo ambayo yametolewa katika kata ya Lukobe ndani ya manispaa ya Morogoro yamehusisha madereva wa pikipiki maarufu kama bodaboda, madereva wa bajaji na gari ndogo. Hii ni Nia 24 TV, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Mimi ni Samson Simon.
Mafunzo haya ambayo mmeyapokea, wamezungumza vizuri waliotangulia, lakini makusudi yake au tunachokitarajia sisi ni kwenye ule mkakati wetu wa kupambana au ni mkakati ule wa kupambana na uhalifu. Amezungumza vizuri huyu mwenyekiti wa usalama barabarani mkoa. Uhalifu huko wa aina nyingi. Kwa hiyo hata barabarani pia kuna matukio ya uhalifu. Ukifuatilia vizuri, watafiti wanasema miongoni mwa matukio ambayo yanapoteza maisha mengi ya binadamu, maisha ya binadamu kwa wakati mmoja, ni matukio ya ajali za barabarani. Unaweza ukamaintain ushwari kwenye mkoa, yaani ukawa huna matukio ya ajali haya barabarani, lakini tukio moja tu linaweza kusababisha ukawa ni ukachukua heading kwenye vichwa vya habari vya magazeti, kwa maana kwamba ukawa umepoteza watu wengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo matukio ya ajali haya yanapoteza maisha ya vijana, wazee na wakati mwingine mpaka hata wanyama na watumiaji wengine wa barabara, kama vile haitatumika vizuri. Kwa hiyo makusudio ya mafunzo haya ni kwenye kudhibiti matukio ya uhalifu ikiwepo kupoteza maisha ya watu wengi barabarani, kwa maana kwamba hao madereva wameongezewa kitu, waongozaji wa magari wameongezewa kitu kwenye vichwa vyao kutibu zile afya za akili zinazosemwa, kusudi waweze kuwa makini barabarani na kuepusha matukio ya ajali, matukio yanayosababisha vifo pamoja na majeraha. Lakini tunakusudia kupunguza matukio ya ajali. Mkoa wa Morogoro umekuwa ukisemwa vibaya, kuwepo kwa matukio ya ajali. Wengine wanasingizia shetani, wengine wanasema mapenzi ya Mungu, wengine wanasema kila aina ya nini ya lugha kutokana na wingi wa matukio ya ajali. Lakini kikubwa ni kwamba watu wengi hawana mafunzo mazuri namna ya kutumia barabara. Kwa hiyo mafunzo haya yalikuwa yanakusudia kwenda kupunguza matukio ya ajali, kupunguza vifo, kupunguza majeruhi ambayo yanatokana na ajali za barabarani, lakini yanazuia pia uhalifu. Tumekuwa na matukio mengi ya watu wa bodaboda, unasikia amefanya nini, ameuawa kwa sababu ya upakiaji, ya uvunjaji wa sheria za usalama barabarani. Watu wa bodaboda wengi wanapenda kupakia abiria zaidi ya mmoja, mshikaki, si ndio? Ambao kimsingi anakuwa anajiingiza kwenye hatari kwamba ana watu wawili wako nyuma yake, yeye yuko mbele. Kwa hiyo tunakusudia kwamba elimu ambayo umeipata itakwenda kuzuia haya matukio ya uhalifu dhidi ya vijana wetu. Lakini huu utakuwa ni mwanzo pia wa kupata leseni. Kwenye leseni pale sisi unaidhinishwa kuwa dereva. Sasa hivi umepata mafunzo ya udereva, lakini ili uweze kuwa dereva kuitumia barabara kwa mujibu wa sheria ile ya usalama barabarani ukurasa wa 168, ni lazima uwe na leseni. Kwenye leseni serikali inapata mapato yake, kwamba unalipa kodi. Kwa hiyo unaiwezesha serikali kufanya shughuli za nini? Za maendeleo. Lakini kwenye leseni unapata uhalali wa kuwa barabarani. Na sasa hivi sheria inakutaka ili uweze kupata leseni lazima upate mafunzo, na sio mafunzo tu kutoka kwenye chuo ambacho kimesajiliwa na kinatambulika. Hapo nyuma tumekuwa na uhakiki wa leseni hizi kuweza kutambua kwamba hizi leseni tulizonazo zinapatikana kutoka wapi. Bahati nzuri nimepata mafunzo kutoka kwenye chuo cha ujenzi ambacho jeshi la polisi na serikali kwa ujumla inakitambua. Na haya mafunzo sio mwisho. Nafikiri hapa mtawezesha kupata leseni class A, sio? A na A plus au D. Okay. Lakini sio mwisho, maana yake mnatakiwa muendelee zaidi, sio uendeshe bajaji kusudia kwamba siku moja nitaendesha gari kubwa, nitaendesha basi na magari mengine, ndio? Kwa hiyo huu ni mwanzo wa kupata madaraja mengine ya leseni. Tunakusudia mafunzo haya yatasaidia kuhamasisha vijana wengine ambao wako mtaani kule kwamba hii leseni yako utakayoipata baada ya mafunzo haya itadumu kwa muda wa miaka 5, ndio? Baada ya miaka 5 utakuja tena kwetu, sisi tutakuuliza maswali. Je, ulishafanya mafunzo tena? Tutakutaka ufanye mafunzo tena kuweza kuangalia unaboresha kiasi gani. Kwa hiyo kumbe ile leseni una renew kila baada ya miaka 5. Kwa hiyo lazima tuendelee kushirikiana, kwa sababu utakapokuja kwetu Kama ulikuwa na matukio ya ajali, sisi tutazuia ile leseni, tutakutaka tena uende kwenye mafunzo zaidi, uanze moja, kwa sababu wewe utakuwa ulimaliza tu mafunzo lakini ukufanya nini? Ukufuzu. Kwa hiyo tutakutaka kufanya mafunzo zaidi uweze kwenda kufuzu.
Ndugu mgeni rasmi, katika kata hii ya Lukobe kuna vijiwe 27 vya waendesha pikipiki ambavyo 27 na vijana wapatao 274 waliojiajiri maarufu kama bodaboda. Vijana hawa wamekuwa wengi wao wakifanya biashara ya kupakia abiria, lakini hawana leseni, na ukiwapa elimu kuwa wanatakiwa kumiliki leseni na kuishi kama madereva kwa kuipenda kazi yao, wanajibu kuwa wanapenda lakini uwezo wa kupata elimu hiyo hawana. Ndugu mgeni rasmi, kwa kutambua mchango wa vijana hawa, mimi mkaguzi kata wa kata ya Lukobe kwa kupitia kamati ya ulinzi na usalama ikiongozwa na mheshimiwa na mtendaji Mariam Rajabu na baraza la maendeleo la kata chini ya mheshimiwa diwani Mr. Celestine Mbilinyi, tumekubaliana kuwawezesha vijana hawa waweze kuwa na sifa za kuwa barabarani. Hivyo mimi mkaguzi wa kata nimekuwa na utaratibu wa kuandaa darasa, na inapofika idadi ya wanafunzi wanaofaa kuanza mafunzo tunamjulisha afande RTO mkoa wa Morogoro SP Gabriel Chiguma, ambaye yeye amekuwa akitupa ridhaa ya kuendelea kuwasaidia wananchi hawa hasa bodaboda, lakini pia waendesha magari madogo waliokosa sifa na kushindwa kwenda vyuoni kupata mafunzo hayo. Tunashukuru sana Chuo cha Ujenzi ICOT kwa kuendelea kutuunga mkono jitihada zetu kata ya Lukobe na kufanikisha kuwapa elimu wanafunzi wanaojitokeza kwa kuwa wao ndio waratibu wakuu wa kutupatia mafunzo haya na kutupatia mkufunzi Sabas Kerego ambaye ndio amekuwa msimamizi wa zoezi hili toka kuanza mpaka kuisha. Ndugu mgeni rasmi, Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na Chuo cha Ujenzi tuliendelea na zoezi la mafunzo ya waendesha vyombo vya moto ikiwa ni gari ndogo, bajaji, pikipiki yaliyoanza tarehe 10 hadi tarehe 29. Tunawakabidhi vyeti vyao na kuwafanya kuwa rasmi barabarani kwa idadi ya wanafunzi 131. Kwa kutambua kuwa kundi hili la vijana ni kundi maalum, hawafundishwi udereva tu, bali wanafundishwa dhana ya polisi jamii ambayo ndiyo chachu ya mafunzo haya, maendeleo ya jamii kwa lengo la kuwafundisha kujitegemea, makosa ya uchunguzi wa kisayansi kwa njia ya mtandao kwa maana ya cyber crime, ukatili wa kijinsia, uzalendo, utoaji taarifa sahihi za uhalifu na wahalifu, kupinga vitendo vya matumizi ya madawa ya kulevya kwa sababu ni hatari kwa afya zao, lakini na jamii kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, kwa kuwa tunatambua kundi hili pia wengine wanajihusisha na uhalifu, hivyo kupitia elimu hii watakuwa ni wawakilishi wazuri kwenye jamii. Lengo la mafunzo haya ni kuwasaidia vijana kujua hasa nini wanapaswa wafanye wakiwa barabarani na wawapo kwenye jamii. Pia kupitia mafunzo haya tunatarajia kupunguza ajali kwa kiwango kikubwa, lakini pia kupunguza uhalifu.
Ndugu mgeni rasmi, tunakuahidi kuwa mafunzo tuliyopata yametujenga ipasavyo. Hivyo basi tunakuahidi tutapata leseni, lakini pia tutakuwa mabalozi kwa wengine barabarani, katika jamii inayotuzunguka na taifa kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, tunakuomba elimu hii isiishie kwetu, sababu uhitaji ni